Mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania Bwana Mohamed Maliki Salum ametoa wito kwa wachimbaji wadogo wa madini, wasafirishaji wa kemikali, vilipuzi, silaha na wanyama hai kutumia usafiri wa meli unaosimamiwa na TASAC ili kuhakikisha usalama wa bidhaa hizo na wananchi kwa ujumla. Akizungumza wakati wa maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini yanayofanyika katika viwanja vya EPZ Bomba Mbili mkoani Geita, Bwana Salum amesema TASAC imepewa mamlaka kisheria kuhakikisha bidhaa zote zinazosafirishwa kwa njia ya bahari ni salama kwa watumiaji na kwa taifa.
Kwa majina naitwa Mohamed Salum, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Nimekuja hapa Geita kuja kushiriki katika maonyesho ya wiki ya madini katika mkoa wa Geita, na sisi shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC pamoja na masuala ya udhibiti wa shughuli za usafiri majini, pia tuna jukumu la kusimamia masuala ya uondoshaji na ugomboaji wa shehena za migodi, kwa maana ya migodi mingi huku inafanya biashara pia ya kuexport makinikia au mineral concentrate kwenda nje ya nchi kwa ajili ya uchejushaji zaidi wa madini yaliyomo katika michanga hiyo. Kwa hiyo jukumu hilo sisi TASAC ndio tunalitekeleza. Kwa hiyo tumekuja kutoa awareness na wao kuelewa kwamba wanapaswa kuitumia TASAC pale ambapo wanataka kuondoa kusafirisha hiyo makinikia nje ya nchi. Lakini pia migodi inatumia sana vilipuzi na wanaagiza sana ammonium nitrate na kemikali zote zinazotumika katika migodi kwa shughuli za migodi. Tuna wajibu pia sisi wa kugomboa na kuzisafirisha. Kwa hiyo pia tumekuja kutoa uelewa kwamba kwa baadhi ya taasisi tumezitembelea hapa zinahusika na masuala ya ulipuaji, kwamba wanapoleta wao wanaelewa, na pia tumewaelewesha, na kuna baadhi ya vifaa wanavyoviagiza kwa ajili ya masuala ya ulipuaji. Tumewapa uelewa kwamba wanapochanganya na mizigo mingine, basi hilo ugomboaji wa shehena yote pamoja na hiyo mizigo mingine itafanywa na TASAC. Kwa hiyo ni kutoa elimu na kuwaelewesha, lakini pia pamoja na kutoa elimu ya migodi, pia wananchi wanatembelea banda, tunatoa elimu ya usalama katika usafiri majini kwa kuwaelewesha umuhimu wa kuvaa maboya, kuhakikisha wanapanda vyombo vyenye leseni ya kusafirisha abiria, sio unakuta mtumbwi wa wavuvi unapanda au unakuta meli imebeba mizigo na unapanda vyombo vya mizigo. TASAC tuna ushirikiano mkubwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, maana TRA, kwa kitengo chao cha forodha au customs. Kwa hiyo huwa tunapata taarifa kuna watu wanataka wanatumiaga mawakala ambao sio TASAC kutaka kutoa hizo huduma, lakini mara nyingi TRA huwa wanawarudisha na kuwapa maelekezo kwamba hiyo mizigo lazima iwe cleared na TASAC, kwa sababu pia kuna masuala ya kiusalama na serikali inataka kupata taarifa ya vitu vinavyoingia na kutoka katika maeneo ya migodi. Kwa hiyo tunawaasa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia TASAC, hasa hawa watu wanaoshughulika na shughuli za uchimbaji wa madini, uchimbaji wadogo na wakubwa, wakati kwa kuzingatia kwamba ndio taasisi iliyopewa mamlaka hayo kisheria na yanapaswa kutekelezwa na
Mimi naitwa Helena Ezekiel Ruben, ni driller kutoka Capital Mining Service. Sisi kampuni yetu inahusika na masuala ya uchimbaji na tunaishukuru sana kampuni ya TASAC iliyoko chini ya Wizara ya Uchukuzi kwa kutuletea mizigo yetu inafika, ligi zetu zinafika kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana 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 TASAC. Kwenye maonyesho haya ya awamu ya saba tunakuja kuwafundisha wananchi namna tunavyofanya kazi na tunawaonyesha jinsi tunavyotumia vifaa vyetu vya kisasa zaidi. Tuna mfano wa hii hapa mashine. Hii mashine ni ya kisasa zaidi, unaweza ukachimba ukiwa nje. Pia tunachimba kutumia plani. Kwa hiyo hii ni mashine mpya kabisa, ni toleo jipya lililokuja sasa hivi. Kwa hiyo hizi ndo mashine mpya za kisasa tulizonazo Capital.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.